Okay, mimi kwa majina naitwa Frank Tadei, ni katibu wa mchezo wa ngumi mkoa wa Arusha. Sisi kama viongozi wa mchezo wa ngumi tumetoa baraka kubwa kwa mchezo huu wa tarehe 19 ya mwezi wa 6 2021 utakayofanyika pale Cocoriko muda kuanzia saa 12 jioni na kuendelea. Mimi nachoomba kuambia wadau wa mchezo wa boxing wajitokeze kwa wingi, sababu tunapenda kuona kuwa na maboksa hata wa kike. Kwa kipindi hichi kidogo wamepungua pungua, tunapenda kuona hata watoto wa kike, wazazi na uhusia sana wazazi waruhusu watoto wao wa kike waje wacheze mchezo wa boxing. Mchezo wa boxing ni mchezo mzuri sana ambao unatoa ajira sehemu mbalimbali. Ngumi za watoto kucheza sasa hivi si mara ya kwanza kwa mkoa wetu wa Arusha. Na sasa watu wakifuatilia mikoa mingi, hapa Arusha ndo mara nyingi utakuta ngumi za watoto lazima zichezwe katika matangulizi yote, ngumi zote ambazo zinapigwa mkoa wa Arusha. Na tahadhari iko kubwa, na ndio maana unapoona tunapocheza mchezo wa ngumi hatuwezi kucheza pasipo kuwa na daktari pembeni, kwamba lazima madaktari wawepo hapa inapotokea chochote mtu anapata huduma ya kwanza haraka na zingine zitafuata, kitu kama hivyo.
Na mnalenga umri gani kwa watoto watakaoshiriki?
Watoto sana sana sisi tunalenga kuanzia miaka 10. Ikipata kuanzia miaka 10 kwenda juu, watoto wanacheza vizuri kama mnavyoona watoto ambao tuko nao. Na tuna mabondia wakubwa walianzia utoto kama unavyoona ambao mmewahoji hapa mpaka sasa hivi wana umri mkubwa sana. Pia tunapenda kushukuru sana. Sasa tunapenda kumshukuru Boss John. Sasa tunasema kwamba aendelee na moyo huo huo, kwa sababu mchezo wa boxing Arusha uko umefifia. Tuna mabondia wakubwa na wazuri ambao wanacheza mechi kubwa, mfano kama mtu kama Beni alishacheza na Rashidi Matumla. Kwa ni mtu ambaye bado wana majina makubwa. Kwa hiyo tunamshukuru Boss John, tunachomwambia kwamba aendelee kutusaidia zaidi na zaidi mabondia waweze kufanya vizuri.
Kwa jina naitwa Kasimu Yusufu, ni mratibu wa Boxing Bonanza ambayo litafanyika tarehe 19 mwezi wa 6 katika ukumbi wa Cocoriko Kijenge. Sisi kama wadau wa mkoa wa Arusha tumeona siku nyingi sana mkoa wa Arusha umekuwa umesahaulika, wadhamini wanakuwa watupi support. Tukajaribu kufanya namna huku na huku, Boss John akajitolea, mmiliki wa Cocoriko, kusapoti ili pambano. Kwa hiyo tumefurahi sana Boss John kuwa na moyo kama huo, na tungependa wadhamini wengine pia wangekuwa na moyo kama huo wa kumsapoti mdau mkubwa wa ngumi ili tuweze kufikisha boxing katika level zinazotakiwa kama walivyofanya wenzetu wa Dar es Salaam. Dhumuni la bonanza hili ni kuhamasisha vijana katika mchezo wa ngumi na wadau vile vile wajitokeze kudhamini mchezo wa ngumi, kwa sababu ngumi ni ajira. Ngumi imetoa watu wengi sana maarufu Tanzania na nje ya Tanzania kwa sababu ya kupitia boxing. Na ukiangalia hata katika orodha wana michezo matajiri wengi wa kwanza ni wa mchezo wa ngumi, wanafuatiwa na michezo mingine. Tunategemea kuwa na wanamichezo wasiopungua 12 kwa sababu hii ni boxing. Na vile vile kutakuwa na watoto pia wadogo kama mnavyowaona, mtawaona hapo baadaye pale pembeni, na wenyewe wanataka kuonesha vipaji vyao. Na kunakuwa na mabondia wazoefu ambao waliwahi kucheza ngumi na majina yalikuwa makubwa sana, kama kuna Mroso Cobra, kuna Bernard Saibogi, kuna Omari Minyange Mdaslamu huyu na wengineo wengi. Na kuna bondia ambaye kwa sasa hivi anawika sana mkoa wa Arusha na nchi jirani, anaitwa Shabani Gunda aka SMG. Watu waje kuona kazi, maana hapa kazi ni kazi kweli.
Bernard Saibogi, nafikiri Arusha na Tanzania wananitambua. Nitakuwepo kwenye tamasha la masumbwi, shughuli inaitwa usiku wa masumbwi. Hiyo nitakuwepo hiyo siku nikizichapa na huyu bwana, jina lake limenitoka kidogo, lakini sikio nitakuwepo. Kwa hiyo napenda kuambia mashabiki wa ngumi, wao wanatujua kama mratibu hapa alivyosema kwamba kuna mabondia wa Kongo, sisi ndio wa Kongo wenyewe, ndio wa Kongo. Hizi ngumi tunataka tuonyeshe kwamba kuna bado tuko vizuri, damu inachemka, wanasema umri ni namba. Kwa hiyo sisi tuko freshi na hiyo siku tutawasha moto Cocoriko Kijenge siku hiyo. Kwa hiyo wapenzi wa masumbwi na mashabiki wetu wote, tunawakaribisha sana mje mshuhudie usiku wa vitasa pale Cocoriko Kijenge. Ni John Mdenye nafikiri ameamua kuamsha ngumi mkoa wa Arusha. Kwa hiyo Kwanza nampongeza na namsifu kwa kuamua kuamsha hizi ngumi, na pili sio yeye tu, hata kuna wengine wapo nafikiri wana sita sita au kuogopa ogopa. Hebu waweke mikono wao, waweke mkono wao, sisi vijana wao tupo na tunaamini kwamba tutaamsha mkoa wetu wa Arusha.
Kwa majina naitwa Hamisi Hassani Hamisi, ni bondia wa watoto hapa huu mkoa wa Arusha. Mimi mtoto yoyote ambaye anapenda huu mchezo, mimi niko tayari kupambana naye. Namhakikishia hatamaliza hilo pambano. Sisi tunaocheza boxing hatujiwezi kwa sababu mwalimu wangu hana vifaa vya kutosha. Wadau wa michezo ambao tugeukia na sisi watuangalie. Sehemu ya kufanyia mazoezi tunayo. Kwa hiyo na hao wadau wengine naomba tugeukia sisi kama mabondia wengine waliopita kama Mwakinyo, Twaha Kiduku. Hao ni mabondia ambao wameinua hii Tanzania kwa michezo. Kwa hiyo naomba hao mabondia wengine watugeukie na sisi hapa ambao tuko katika mazingira ambayo tunataka tuwafikie na wenyewe kama walivyo.
Naitwa Mwanahamisi Hassani Hassani. Mimi ni bondia wa kike. Natamani wasichana wenzangu na wao waje kujifunza.
Umesha kupigana na watu wangapi na ukashinda?
Ha?
Umesha kupambana na watu wangapi na ukashinda?
Mimi nishapigana na mtu mmoja tu.
Ehe, matokeo yakawaje?
Nikashinda.
Ukashinda. Ehe, unawaambiaje sasa wakazi wa Arusha kuelekea siku ya Kickboxer Bonanza?
Waje kuniangalia.
Sawa.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, said up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like it.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.